Some of your story,
Najua habari za wamoja wenu, na napenda niwaambie wengine kutoka katika neno la Mungu
and I'd like to share from God's Word the simple truth
ukweli
that God has a plan for you.
kwamba Mungu ana mpango nao.
I think many of you are familiar with the prophecy of Jeremiah
Najua kwamba baadhi yenu mnamjua Yeremia
and how it relates to God's people when they were in exile.
na jinsi anafahamiana na watu wa Mungu walipokuwa uhamishoni.
The children of Israel went through many, many periods of difficulty.
Watoto wa Israeli walipitia katika kipindi kigumu.
You remember the story of Moses
Mnakumbuka habari ya Musa
and leading his people out of slavery into freedom?
alipowaongoza watu kutoka kwenye utumwa,
Joshua,
na Yoshua
as he entered into the promised land, but was in conflict with the cultures around him.
alipoingia katika ile nchi aliyoahidiwa na mambo aliyokutana nayo,
And then came the periods of the king, Saul and David.
na kwa kuwa kipindi cha Sauli na Daudi,
And even in that time, the kingdoms became divided because of divided allegiances.
na kipindi kile ufalme uligawanywa kwa kuwa kulikuwa makanisa mbalimbali.
And then this terrible thing happened
Na kitu kibaya kilitokea
when a kingdom of the north, Assyria, came and wiped out half of the nation of Israel.
kipindi ufalme wa Syria ulikuja ukaua watu wote wa Israeli.
We call that the northern kingdom. That's the kingdom that split off from David.
Na hiyo ni ufalme ambao uliotoka kwa Daudi.
So God judged them because of their disobedience.
Na Mungu aliwahukumu kwa kuwa hawakumsikia.
But Assyria was still there, and it threatened the kingdom of Judah, the southern kingdom.
Na Syria ilikuwa bado pale na bado inawapiganisha watu wa Yudea.
And God had a mysterious plan.
Mungu alikuwa na mpango wake.
And his plan is described here in Jeremiah.
Mpango wake tunaweza tukaupata katika kitabu cha Yeremia.
God took a remnant.
Mungu
The Assyrians invaded. No, I'm sorry.
akachukua
The Babylonians invaded
watu wa Babiloni walikuja kugombana.
because he had defeated Assyria, and the Babylonians came in and defeated Assyria.
Pale alipogombana na Asiria, watu wa Babiloni wakaja nao kugombana na Asiria.
And during this time, God took out a remnant of Judah.
Na katika hicho kipindi Mungu alichukua akaitoa Yudea.
This was a very tragic period in the life of Judah,
Hii ilikuwa ni kipindi kigumu katika maisha ya Wayudea.
because the Babylonian King Nebuchadnezzar came in and essentially wiped out a large number of people,
Juu mfalme wa Babiloni Nebukadneza alikuja akawaua watu wengi.
including a lot of young men,
Walikuwa baadhi vijana
women and children.
na watoto na wanawake.
But even in the face of these difficulties,
Hata kama waliyapitia haya magumu, Mungu alikuwa na neno.
God had a word. So I'd like to look at that word.
Napenda niangalie hilo neno.
So if you look at your Bibles, and again in Jeremiah chapter 29,
Muangalie katika Biblia yenu Yeremia 28 na 9
verses 4 to 14.
mstari wa 4 hadi wa 14.
I'm sorry, yes, 4 to 14, but we'll walk through these verses together.
Tutasoma haya maandiko pamoja.
So you and I share a story.
Mimi na wewe tuna habari moja.
So back when I was in primary school,
Nilipokuwa katika shule ya msingi,
how old are you? Pardon? 6. Well, when I was 4 years older than you,
nilipokuwa miaka 10,
come here a minute. When I was 4 years, yeah. When I was 4 years older than this young man, 10, 12 years old, 10, 11 years old,
nilipokuwa miaka 10, 11 au 12,
I learned about the Congo.
ndo nilianza kusikia mambo ya Kongo.
And guess what? When I was 30 years old, I was in the Congo. God called me there.
Nilipoeneza miaka 30, Mungu akaniita nikaenda kuishi Kongo.
So we share a story.
Mimi na wewe tuna habari moja.
So listen to the story and see what God has to say to us.
Sikiliza habari na Mungu anatuambia nini.
I'm going to call you back later and we can talk some more.
Nitakuita baadaye tuongee tena.
Because there's a message for all of us in this word.
Juu kuna ujumbe kwa sisi wote katika hili neno.
Let's look at verse 4.
Tusome mstari wa 4.
This is what the Lord of heaven's armies, the God of Israel, says to all the captives he has exiled to Babylon from Jerusalem.
Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, awaambia hivi watu wote waliochukuliwa mateka, niliowafanya wachukuliwe toka Yerusalemu mpaka Babeli.
So listen, this is what God says.
Mungu anasema,
Build homes,
mjenge manyumba,
plant and stay,
mukae hapo ndani yake,
plant gardens, and eat the food they produce.
mkayapande mabustani na mkale matunda yake.
So, can you imagine this?
Je, mnaweza fikiria hili?
So, can you picture where Israel is, where Jerusalem is?
Yaani mweke picha kwenye akili zenu ambapo Israeli ipo au Yerusalemu ipo.
They're taken far away to Babylon.
Wanabebewa mbali kule Babiloni.
It's like you leaving the Congo and Kivu and going over to Kenya.
Ni sawasawa na wewe kutoka kule Kivu ambapo unaishi unabebewa Kenya.
And not of your own choice, but you're taken out and you're put over there.
Sio kwa uamuzi wako, lakini unapelekwa.
But for you, it's even more dramatic because you're brought out to America. You went to Tanzania and then America.
Kwa nyinyi ni zaidi sana kwa kuwa umetolewa kule Kongo ukaletewa hapa Marekani.
So build houses and plant gardens. How do you do that as a refugee?
Mkajenge nyumba na mpande bustani. Kama mkimbizi utafanya aje hivyo?
So these are the words from Jeremiah to the people in exile.
Haya ni maneno kutoka Yeremia kwa watu wa uhamishoni.
So what does it take to build a house?
Inachukua nini kujenga nyumba?
And what does that imply?
Na inamaanisha nini?
It means, first of all, you lay a foundation.
Kwanza utaweka msingi,
You learn the people around you. You learn their culture,
na inabidi ujue watu wanaokuzunguka mila zao,
as strange as their cultures may be to you.
na ya zile mila zao zinatofautiana kivipi na zako.
So here, the Jewish people are learning a culture that does not know about God.
Humu Wayahudi wako wanajifunza zingine mila,
Their way of life is different.
jinsi wanavyoishi maisha ni tofauti.
But they learn to live from day to day,
Walikuwa wanajifunza kila siku
learning new language,
kujifunza lugha mpya
while all the time remembering who God is and that He had planned for them.
na kukumbuka Mungu ni nani na kuishi vile vile.
I saw in your worship that you know God.
Niliona jinsi mnavyoabudu kwamba mnamjua Mungu, na huo ndio msingi wenu, mnamjua Mungu.
So that's your foundation. You know God. He asked them to consider their gifts.
Anawauliza mfikirie ni nini karama zenu alizowapa.
Early on in Jeremiah it says, I knew you before you were born.
Katika Yeremia tena kunasema ninakujua kabla haujazaliwa.
So God knew that they had within them the strength to survive.
Na Mungu alikuwa anajua kama wana nguvu,
And then he says, move ahead, I have a plan for you.
na akawaambia muondoke, nina mpango nanyi.
Even in the face of these difficult times.
Hata kama mnapopitia haya majaribu,
What do you need to survive?
unahitaji nini ili uokoke?
You need food.
Unahitaji chakula,
To get food, you plant gardens.
na kula inabidi upande bustani.
And to plant gardens, you're connected with the land and the people around you.
Na kupanda hiyo bustani unapaswa kujua watu ambao wanakuzunguka.
You cultivate friendships.
Unabidi upande urafiki.
How could these people possibly know the people that had conquered them? But somehow they did.
Na hawa watu watajua aje watu ambao waliwashika mateka, lakini walikuwa wanawajua.
Only by God's grace were they able to overcome fear and prejudice.
Kwa neema ya Mungu waliweza kuyapita yote.
They very likely feared the people around them.
Labda walikuwa wanaogopa watu ambao wanawazunguka,
And the people of Babylon probably were very suspicious of them.
na watu wa Babeli walikuwa wanawashakia.
But yet, Jeremiah said, plant gardens, be where you are.
Lakini Yeremia anawaambia mpande bustani na mkakae pale, muangalie jamii ambazo zinazunguka,
Look at the community around you. And by doing that, provide for your family.
na kwa kufanya hivyo mualishe familia zenu.
These are words that help us move from surviving to thriving.
Hii ndio maneno ambayo yanatusaidia pale kutoka kwa kuokoka na kwenda kwa kuishi vizuri.
Praise God. Praise God. Praise God.
Amen.
He goes on and
Anaendelea mstari wa 6,
in verse 6, marry and have children,
mkaoe na mkazae wana
and then find spouses for them so that they may produce grandchildren.
na muwatafutie waenzi ili waweze kuzaa watoto.
I see lots of children.
Naona watoto wengi humu.
Praise God.
Amen.
They're our future.
Hawa ndo ile kesho yetu.
Now I want you to think about this. The children of Israel, Judah is in exile for 70 years.
Napenda mfikirie hivi, kwa watoto wa Israeli, Wayuda walikuwa katika uhamishoni kwa miaka 70.
How many generations does that represent?
Na hao ni
How many generations do we see in 70 years?
generation ngapi ambazo katika miaka 70?
How many years? In 70 years, we see two generations.
Ni kama generation 2
And sometimes even three, but two generations.
au 3.
So multiply, celebrate family, have children.
Anawaambia mwende mkaongezeke mkazae.
Their population had decreased, and now God calls them to increase.
Watu wao walikuwa wamegawanyika na Mungu akawaambia waongezeke.
Verse 7, and work for peace and prosperity of the city where I have sent you.
Mstari wa 7, kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka.
Pray to the Lord for its welfare, and pray to the Lord for its welfare and determine your welfare.
Mkaombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani.
We pray for you every day.
Tunaombea ninyi kila siku.
We pray for the Congo every day.
Tunaombea Kongo kila siku.
We pray for the Congo that's here.
Tunaombea Wakongomani ambao mko hapa.
We pray for the Congo that's in Mishibaki at Nundu along Lake Tanganyika.
Na tunaombea wale wa misionari wa Kongomani ambao wako Nundu, sehemu za Tanganyika.
We know that there are things that keep us from having peace.
Tunajua hayo ndio mambo ambayo yanatusaidia kuwa na amani.
But we're called to be peacemakers.
Na tunaitwa ili tuwe watu wa kutafuta amani.
How does peace begin?
Na amani inaanzaje?
It begins with forgiveness.
Inaanza kwa kusameheana.
Forgiving those who harmed you.
Kuwasamea waliokukosea.
Can you imagine how these people felt that were in exile in Babylon?
Mnaweza kufikiria hawa watu ambao walikuwa uhamishoni Babeli,
These people invaded Jerusalem.
jinsi walienda kushika mateka Yerusalemu,
They destroyed the temple.
wakabomoa kanisa lao
They killed many of their young men
na wakaua vijana wengi
and mothers and children.
na watoto na wakina mama.
Forgiveness.
Msamaha.
Pray for the country and the city that you find yourself in.
Muiombee nchi ambayo mnaishi.
Look around you.
Angalia.
Think about where you go to school and where you go to work.
Fikiria ambapo unaenda shule na pale ambapo unaenda kazini.
The spiritual need is everywhere.
Uhitaji wa Roho Mtakatifu unahitajika.
People are hungry to know that God loves them and cares about them.
Watu wana kiu cha kujua kwamba Mungu anawapenda na anawajali.
You've experienced God's love.
Nyinyi mnaojua upendo wa Mungu.
God's love is here.
Upendo wa Mungu uko hapa.
You celebrated God's love. We celebrate God's love.
Na mnasherehekea upendo wa Mungu.
Pray for the Lord. Pray that the Lord will bless your adopted land.
Muombe Mungu awabariki katika hii nchi.
I think you've seen us running around doing all the things we do. Kizungu, kizungu, kizungu.
Na najua mnaona sisi tukikimbia huku na huku tunafanya mambo yetu kizungu.
We really do go in circles lots of times.
Tunazunguka zunguka.
We go after money.
Tunakimbilia pesa na kujulikana umaarifu.
We go after fame. We forget where our hope is and where our peace is.
Tunasahau tumaini letu na amani yetu iko wapi.
Pray for us. Pray for the culture where you are, the people where you are.
Mtuombee. Muombee mila za hapa.
Verse 8, this is what the Lord's heaven's army, the God of Israel, says. Do not let your prophets and fortune tellers who are with you in the land of Babylon trick you. Do not listen to their dreams, because they are telling You lies in my name. I have not sent them, says the Lord.
Amen. Mstari wa 8, maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, manabii walio kati yenu na wabashiri wenu wasiwadanganye ninyi, wala msisikilize ndoto zenu mnazootesha.
Where do you find truth?
Je, ukweli mnaotafuta wapi?
Don't look to America.
Msiangalie hapa Marekani,
Look to God's Word.
muangalie katika neno la Mungu, muishi katika neno la Mungu
Live in God's Word. And worship the God that has come to you and revealed truth to you.
na mumwabudu Mungu ambaye alishakuja kwenu akajionyesha yeye ni nani.
Verse 10, this is what the Lord says. You will be in Babylon for 70 years, but then I will come and do for you all the good things I have promised, and I will bring you home again.
Mstari wa 10, maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimizwa miaka 70 nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu, kuwarudisha mahali hapa.
Where is home? Where is home?
Na nyumbani ni wapi?
God has something to say about where our home is.
Mungu iko na kitu cha kusema kuhusu nyumbani kwetu.
For I know the plans I have for you, says the Lord.
Maana Bwana asema hivi, maana nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi, asema Bwana.
They are plans for good and not for disaster, to give you a future and a hope.
Ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Where's your home?
Nyumbani kwenu ni wapi?
It's the place that God has prepared for you.
Ni sehemu ambayo Mungu aliandaa juu yenu.
He is there.
Iko pale.
He's in your home.
Yuko ndani ya nyumba yako.
When you open the Word together, He is there.
Mnapofungua neno la Mungu pamoja, yuko pale.
When you pray together with your family at mealtime, God is there.
Mnapoombea chakula na familia yako, Mungu yuko pale.
Your children will see that.
Na watoto wako watayaona haya.
They will be blessed by that.
Watabarikiwa
And their life will be on the way that God is planning for them.
na maisha yao yatakuwa katika mwongoko wa Mungu.
So be confident, for I know the plans I have for you.
Yaani msisumbuke kwa kuwa najua mawazo ambayo nawafikiria juu yenu.
You can move ahead knowing with confidence, not with doubt, and not with fear, that God has prepared the way before you.
Mnaweza mkaendelea maisha yenu kwa kujiamini bila woga kwamba Mungu anajua maisha yenu.
There's a little part of the story that's quite interesting.
Kuko habari kidogo ambayo inashangaza.
What happens after 70 years?
Baada ya miaka 70 kulitokea nini?
They go back to Jerusalem.
Walirudia Yerusalemu.
They go back to the land they were taken out of.
Walirudi katika nchi ambayo walitolewa.
Now, I'm not prophesying that you're going to go back to Congo.
Mimi sijatabiri kama mtarudi Kongo.
But I am saying that God has a plan.
Niko nasema kwamba Mungu ana mpango.
And if for some of you it's to go back and minister,
Kama wa baadhi yenu mnapenda kwenda mwende mkahubiri, Mungu asifiwe.
praise God. Amen. So I'm going to be there
Mimi nitakuwa pale
for as long as I can.
vile Mungu anavyoniruhusu.
Or as long as my wife, this is my wife, Connie.
Mke wangu ule,
I'm sorry, I didn't introduce her.
samahani sikumtambulisha.
But anyway, God does have a plan.
Mungu ana mpango.
The plans are for good.
Mpango mzuri.
It gives a hope and a future.
Inatupa tumaini na kuyajua kesho.
Do not be confused with the false message of the modern culture that you find yourself in.
Msichanganyikiwe na mila na neno ambalo mnaliona kwa mila ambazo zinawazunguka.
Verse 12.
Mstari wa 12.
In those days when you pray, I will listen. If you look for me wholeheartedly, you will find me.
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
These are words that from God conveyed by Jeremiah.
Haya ni maneno kutoka kwa Mungu ambayo tuliyasikia kutokea kwa Yeremia.
In verse 14, I will be found by you, says the Lord.
Mstari wa 14 anasema, nami nitaonekana kwenu,
I will end your captivity and restore your fortunes.
nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa,
I will gather you out of the nations where I sent you and will bring you home again to your own land.
nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote.
So what is our hope?
Na tumaini letu ni nini?
We can be freed from the captivity of being bound by fear and uncertainty.
Tunaanza toka kwa ule ufunguaji wa uoga.
I will gather you out of the nations where I sent you and bring you home again to your own land.
Nitawakusanya nyinyi nikiwatoa katika mataifa yote na niliowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hapa mahali ambapo kutoka hapo niliwafanya mchukuliwe mateka.
Where is your home?
Na nyumbani kwenu ni wapi?
It's where God is.
Ambapo Mungu alipo.
Now the significance of the story lies in the fact that Israel, Judah was brought back home.
Kusikiliza hii habari inasema kwamba watu wa Waisraeli walirudishwa nyumbani.
You know, time is short.
Muda ni mfupi.
So after 70 years, they go back and rebuild the temple.
Baada ya miaka 70 wanarudia na wanajenga ile hekalu.
400 years after they rebuild the temple, what happens?
Miaka 400 baada ya kujenga ile hekalu kulitokea nini?
Jesus comes to live with us.
Yesu anarudia kuishi nasi.
And it's all possible because in the 70 years of captivity, these people were true to God, their faith.
Na haya yote yanawezekana kwa kuwa katika hiyo miaka 70 yote waliishi uhamishoni, walikuwa wana imani kwa Mungu.
Here's my word for you from God,
Neno langu kwenu kutoka kwa Mungu, kutoka katika neno la Mungu.
from the scripture. God has a plan for you.
Mungu ana mpango nawe
He has a plan for me.
na ana mpango na mimi.
We are one in Christ.
Sisi tuko wamoja katika Kristo.
I could only have experienced that in fullness by having lived with you in the Congo.
Haya yote nitayajua kwa kuwa niliishi na nyinyi katika Kongo.
Now here we are together here in my home country.
Na tena hivi tuko hapa pamoja katika nchi yangu.
And we're all closer to home,
Na sisi wote tuko karibu na nyumbani, nyumbani yetu ya mbinguni.
our heavenly home. What a blessing that is.
Na ni baraka gani hiyo?
So, young man, how is school going? Good?
Shule inaendeleaje?
You're learning English?
Vizuri.
Okay. And what's your favorite subjects?
Unapenda kusoma nini?
Math? You like science?
Hesabu. Unapenda sayansi?
Maybe God is calling you to be a doctor someday.
Labda Mungu anakuita wewe daktari siku moja.
Here's our future.
Amen.
Here's our future. God has a plan.
Mungu ana mpango.
Because we're here.
Tuko hapa.
We're having this time of worship together.
Tuko hapa tunamwabudu Mungu pamoja.
We remember our faith.
Na tunakumbuka imani yetu.
We remember who called us.
Tunakumbuka aliyetuita.
We remember that we belong to Him.
Na tunakumbuka kwamba sisi ni watu wake.
We have children.
Na tuna watoto, tunawahudumia.
We provide for our children. And they have the privilege of knowing God
Na wenyewe wana bahati ya kumjua Mungu na kumtumikia.
and serving Him. So, Dr. Young Man, what's your name? Sorry?
Cosma.
Cosma. Dr. Cosma. Yes. Thank you so much for being patient with me.
Asante sana kwa kunivumilia.
I'm not a preacher, but I love God.
Mimi sio mhubiri lakini namjua Mungu.
And God brought us to the Congo.
Na Mungu alitupeleka Kongo.
And by God's grace, we're going to be there at Nundu, July and August. Pray for us.
Na kwa neema yake tutakuwa Nundu mwezi wa 7 na wa 8, mtuombee.
We pray for Bishop Lubunga every day,
Na tunamwombea Askofu Lubunga kila siku.
for Dr. Marks every day, the director.
Na Daktari Marks kila siku.
Ita Bello is in Iowa.
Na huyo anayemtaja Naishayo
Just many wonderful people.
ni watu wazuri.
Dr. Biamungu, Bahati Biamungu is our surgeon.
Na yule ambaye anahusika na kupasua watu ni Daktari Bya Mungu.
God is blessing us, is bringing peace in the midst of ongoing conflict.
Mungu anatubariki, analeta amani ambapo kuna vita.
And we trust Him for peace
Na tunamwaminia kwamba atatupa amani
and to bring us from to thriving in the journey that God has put us on. Thank you very much.
na ataendelea kutusaidia. Na asante sana.
Makindaza.
Tunashukuru mhubiri wetu wa siku ya leo.
We thank God and we also thank our preacher for today.
Na ni muda wa kukaribisha wageni.
And it's time to welcome our guests.
Tutaenenda kama kawaida yetu.
Maira ndio ufunge kanisa.
Mayor, please pray.
Nina ushirika na furaha kubwa na mtegemea Bwana Yesu, ninyi wa ukweli kwa waaminio na starehe mikononi mwake.
Tuombe Mungu. Bwana Yesu, asante sana kwa furaha kubwa kwa kufika katika nyumba yako, furaha kubwa kwa kuonana na watu wote hapa leo. Utubariki wakati tunapoenda nyumbani, utufikishe salama kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Mwami Yesu o eke ale mohila binwa obe ole nabya sona obi ungwe ile. Ino binwa bya beta ile nankebeleta ile binwa ya makala ya olusha soakelwa